Chief unaona timu bora?
Kaka, Kaizer Chiefs sio timu bora.
Yaani hiyo ni story kama unavyoona TP Mazembe. Sasa hivi imebaki jina. TP Mazembe imebaki jina. Ngoja basi.
Kitu gani huyu bwana anaropoka, mimi ndo maana sipendi.
Kaizer Chiefs ina mwaka wangapi haijashiriki CAF Championi?
Ipi? Ligi yao ubora ligi yao.
Mimi nakueleza swali.
Ligi yao ni sawa na ligi yetu.
Blaza, twende kwenye interview bwana.
Subiri nikuulize. Bwana, leo Yanga wamemaliza mechi kwa goli 1-0. Umeonaje kiwango cha Yanga ile?
Yanga wamedominate, mimi naweza nikasema mpira mzuri, lakini sio kiwango cha kusema kwamba unaenda kumpima mchezaji, kumsajili kwake anaweza kukupa hiki ambacho Lama amekupa. Kikubwa Yanga ina wiki moja kambini. Kikubwa wamwachie kocha afanye kazi yake. Mimi naamini kwamba benchi la Yanga ni jipya. Wachezaji wengi ni wageni. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi yule kocha ana majukumu makubwa sana. Kwa sababu ameingia pale amekuta klabu ina kila kitu. Imeshakusanya makombe matatu. Yanga amefika fainali. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatakiwa yale mafanikio Yanga aliyopata aende kuyadominate, yasitoke, vikombe visitoke. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwenda kuitengeneza timu ikabaki katika ubora ule ule. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanamwangalia yule kocha kwa jicho la chongo kwamba atafanya nini, atafanya kile alichokifanya Nabi au atafanya vitu tofauti. Kwa hiyo kocha ana majukumu makubwa sana. Mimi ninachoomba mashabiki wa Yanga, management ya Yanga waendelee kumsupport kocha, ana kitu ambacho anaenda kwenda kuwapa.
Bwana, katika usajili waliofanya Dar es Salaam Young Africans, ni mchezaji gani wewe kwako umesema huyu kweli wamepata?
Mimi kusema kweli yule Skudu ni mchezaji mzuri. Makudubela, kwa sababu kuna vitu anavyo. Kuna vitu anavyo, na ukimwangalia Maxi kuna vitu anavyo, na watamsababisha Kennedy Musonda atafunga goli nyingi sana. Kwa sababu wale ni watu ambao wana skills, wanatoa pasi kabisa ya wazi. Angalia goli alilokwenda kulifunga Kennedy Musonda, ni pasi nzuri toka kwa Max. Yeye amekwenda kufunga kiufundi zaidi. Kwa mtu ambaye amepata goli kutoka kwenye ligi ya kwao 10 plus, anakuja hapa ana struggle na kuweza kupata goli chache, amekuta ameingia kipindi cha msimu na kwenda kuisha. Naamini kabisa Yanga wakienda kumwamini kama striker namba 9 Kennedy Musonda anaweza kuwapa kitu msimu huu hapa.
Pengo la Fiston Mayele.
Of course limeonekana, lipo wazi, lipo wazi, lipo wazi. Na uzuri ni kwamba Yanga wana nafasi ya kuweza kustruggle kupata striker mwingine au la, wakienda kumtengeneza. Mimi naamini wakienda kumtengeneza Kennedy Musonda anaweza kuwapa kitu, kwa sababu unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele umeongelea ardhi na mbingu. Yule ni mtu baba, yule ni mtu brother, yule ni mtu. Mimi mwenyewe kwanza nimefurahi, nimesema alhamdulillah yule mtu kuondoka, kwa sababu alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo, alikuwa anatia njaa sana mabeki, na kila beki alikuwa na mtu beki ambaye alikuwa anapenda kukutana na Kalala Mayele. Kwa hiyo mwisho wa siku yule anatafuta maisha, ile ndo kazi yake. Kwa hiyo Yanga alishindwa kumzuia kulingana na kiwango ambacho alikuwa anakitaka, wakamwachia aende. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wachezaji ambao wapo Yanga inabidi wawaamini, waweze kuwatengeneza, waweze kufanya kile kitu ambacho mashabiki na uongozi wanakihitaji.
Wananchi leo wamesusia tamasha lao, uwanja ulikuwa na mapengo sana.
Of course hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa na walaumu uongozi wa Yanga, walishindwa kuangalia jicho la tatu. Lazima tuongee ukweli. Hali ya uchumi inajulikana. Unapoenda kumwambia Mtanzania shilingi 10,000 mzunguko, sijawahi kuona kitu kama hiki. Shilingi 10,000 mzunguko, tuongee tu ukweli. Watu tumeingizwa bure. Blaza, mimi nilikuwa sitaki hata kuingia uwanjani.
Wewe pia umeingia bure.
Mimi nimeingia bure. Nimeingia na uwanja ule bila kuingia bure, wala kungekuwa wewe leo ingekuwa ni vichekesho blaza. Nusu ya uwanja, geti hili hapa limefunguliwa wazi, watu walikuwa wanapita. Kwa hiyo ni aibu ambao walishindwa kutengeneza mapato. Hivi kama wangetengeneza shilingi 3,000 3,000, ushaelewa? Management ya Yanga hapo ndo wamebolonga. Kwa sababu unapomwekea Mtanzania kwamba shilingi 10,000, shabiki wa Yanga anaipenda timu yake, na leo ni siku kama vile unavyoona ni bonanza, ni sherehe, ni sikukuu, watu wanatoka nyumbani kama out kwenda kuangalia wachezaji wao wapya ambao wanaonyeshwa kwenye tamasha lao. Leo unaenda kumwekea mshabiki ambaye yeye ndio siku yake ya kumshuhudia mchezaji yule anatambulishwa kwa macho yake, unamwekea kiingilio shilingi 10,000. Yaani hapo mimi nasema kwamba uongozi wa Yanga sehemu kama hiyo wamebugi. Lazima tuongee kiuhalisia. Tuongee kiuhalisia kwamba uongozi wa Yanga wanatafuta issue kama hii Issue kama hii kuna matangazo mengi, kuna makampuni wengi. Makampuni mengi ambao Yanga siku ya leo wameenda kusupport ili kufanyaje kuweza kupata pesa. Kwa nini unakuja kumkomoa shabiki wa Yanga?
10,000 yao imeendana na kile walichokipata hapa.
Na hawajapata kwa sababu asilimia kubwa ya watu waliokuwa ndani wameingia bure. Nini faida yake sasa?
Don't panic brother, don't panic.
Basi wangeongea. Mimi naongea tu.
Kwenye Yanga yetu wenyewe tumesema tunahisi kama tumeidhulumu klabu kwa kitu tulichokuja kukiona leo.
Mimi naongea. Mimi naongea.
Subiri amalize, utaongea naye.
Mimi naongea kama shabiki. Mimi naongea kama shabiki ambaye naongelea mpira na naongelea uchumi wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Vilabu vya Simba na Yanga wanategemea uchumi hasa kwenye jezi, kupata wadhamini, si ndivyo brother? Gate collection, hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kupush vilabu vyetu. Hatuna uchumi zaidi ya hivyo vitu. Sijui unaelewa? Kwa sehemu kama hii Yanga naamini siku ya leo kuna makampuni wengi ambao wameenda kuisupport Yanga kwenye tamasha lao, kuja kuonesha matangazo na pia vile Yanga wanafaidika na yale matangazo. Na pia gate collection wangeweka kiwango cha chini kwamba ikawa ni rafiki kwa Mtanzania, kila mtu akaja kwenda kufanyaje, kuiangalia timu yake na kuangalia kitu gani ambacho wameandaa mashabiki na wapenzi wa Yanga kuja kushuhudia, lakini ilikuwa sio kizuri. Shilingi 10,000 mtu katoka Chanika anakuja kwa nauli na nini, sijui unaelewa? Kuja hapa nakuta shilingi 10,000 kama hivi, wengi wamesusa. Na uwanja huu leo ilikuwa ni aibu. Watu walikuwa wanatafutwa nje kule Minazini, bure bure, watu rrr, kule msikitini bure bure, wanakuja rrr, ndani. Kwa macho yangu nashuhudia. Sasa hii ni nini? Huu ni vitu ambavyo sivyo. Kwa inatakiwa tengeneza kitu ambacho ni rafiki kwa kila mtu, na pia klabu iende kufaidika, kwa sababu Yanga inajiendesha, Yanga ina mambo mengi. Usione timu inacheza mpira, watu wanatoa pesa nyingi sana kumanage ili iweze timu kustruggle, kuleta wachezaji wakubwa kama vile. Usione wanakuja tu.
Kwa hiyo leo kwa ujumla leo Yanga tamasha lao limebuma au halijabuma?
Of course tamasha la leo mimi naweza nikakwambia nikilinganisha na la mwaka jana, na hisi la msimu uliokwisha ni zuri kuliko hili. Mimi lakini yote nilikuja naamini tamasha lililopita la mwaka jana msimu kuliko huu. Hili lilikuwa ovyo kabisa.
Ovyo kwa sasa tumefunga.
Ovyo kabisa.
Turudi kwenye timu yako sababu leo Luis Jose Miquissone amerudishwa katika kikosi cha Simba.
Yeah.
Unazungumza nini huu usajili wa Simba ambao unaofanya?
Of course sisi kuna kitu tunakitafuta. Brother, utakuja kuniambia kuna mtu atakula goli 10 hapa. Kuna mtu atakula goli 10. Nyuma pana mkuta, mimi mtani huyu mbona huyu ni wangu. Anaweza kaja kala 5 zile zile tena nikarudia. Kwa hiyo mimi naongea kiufundi kwamba Simba kwanza shida ilikuwa ni nyuma hapa. Namba 6 tulikuwa hatuna namba 6 mkabaji. Sijui unaelewa? Amekuja baba Fabrice Ngoma ambao walikuwa wameandaa jezi kumvalisha, lakini mambo alikuwa ameangalia klabu kubwa. Mimi nataka kwenda kwenye klabu kubwa. Hata Kaizer Chiefs wamekuja hapa Yanga hawajui. Blaza, nakupa siri. Wanasema ndio ile ile tulopigwa goli 3, ambiwa hamna, hawa ni wadogo. Wale sio, hawapo nchini, wapo nje Ulaya. Kaambia bwana, hizo stories sasa sio kwamba masiala, nakueleza ukweli blaza. Kaizer Chiefs walikuwa hawajui Yanga. Au uongo jamani? Hizi habari zimetrendi sana mtandaoni. Hawaijui Yanga. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku sasa ninachokuambia mimi blaza, tuisubiri tarehe 9 Yanga anapoanza na Azam, sisi tunacheza na Singida.
Ulilalamika Mo Dewji anaiua Simba, lakini baada ya usajili huu maneno yako tabaki pale pale ama unatengua kauli?
Kile nilichoongea blaza, kupiga kelele kule kumenisaidia sana na kuweza kuwashika masikio viongozi na kufanya usajili. Wachezaji waliokuja hapa kila mtu anamjua Fabrice Ngoma anatokea wapi. Kila mtu anamjua beki wetu MVP wa Kameruni anatokea wapi na tumemuona. Unajua unapoenda kumsajili mtu kama unavyoona Skudo, sijui Skudu, sijui tumemuona amekuja hapa na vitu amevifanya. Unapomsajili mchezaji unajua amecheza tournament gani na amecheza mashindano yapi na tuliona wapi. Inakuwa unakuwa na advance nzuri ya kuweza kuongea. Sijui unaelewa?
Yanga wamekosea wapi katika usajili?
Usajili mimi sijaona kama kuna sehemu wamesajili. Wao wamesajili kulingana na matakwa yao. Sasa tunakwenda kwenye mashindano, kwa hiyo tutamuona mchezaji gani ambaye amefaulu na ambaye amefeli. Tuliaminishwa sisi kwa mtu kama vile Sawadogo. Viongozi wakatupaka mafuta, mwisho wa siku pichi haiongopi, mchezaji uwanjani. Kwa hiyo pale mwisho wa siku tunamuona kabisa mchezaji anagusa mpira, control chumba. Tunajua kabisa pale tumepigwa. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa leo kuna wachezaji wengi hapa Yanga. Ni mechi ya kwanza, huwezi kumjaji mtu. Acha tuingie kwenye mashindano, tutamwangalia nani ni nani.
Tumalize na hii, unaiona wapi Yanga msimu ujao bila Fiston Kalala Mayele?
Mapema sana blaza, wanaanza ugenini.
Alafu sasa nikupe siri, safari CAF wamesema nyinyi si mnatokaga huku juu hamkuwezi, mnarudi huku chini, huku chini ndo mnakuweza. Baba yeye sasa hivi hakuna. Wanaume wanabaki juu. Na ndio maana CAF akasema hivi, namba vilabu bora 8 barani Afrika. Kuna ligi yenu kwanza, hebu jaribuni kujipima. Ndo tunajipima wanaume. Hawa kipindi hicho wanatuangalia kwa sababu Yanga anaanza chini kule mchekea. Ujue kama ulikuwa usijui hizo blaza. Wanaanza chekechea, alafu ndo wanaanza kucheza awali. Simba wagusi hizo habari. Tunataka sisi ile moja kwa moja.
Kwa unaona wapi Yanga msimu ujao bila Mayele?
Yanga mimi nakueleza kweli brother. Nitakupa namba yangu mapema mno. Yanga raundi ya kwanza nje. Kwenye mashindano, kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Siwezi kusema kwa sababu bado ligi haijaanza. Na siwezi kusema kwamba Simba atakuwa bingwa au Yanga au Azam. Nitakuwa nawalisha watu matango pori. Acha ligi ianze, alafu tunasema hivi, acha mvua inyeshe ili tuone panapovuja brother. Hamna shida brother.